Tupite kwa wadau kwenda kuwachangisha. Ndio Yanga isimame vizuri. Sasa unaonaje kama hawa wote wangekuwa kitu kimoja, wako ndani? Sawa? Ndani ya klabu yao. Msaada mkubwa unatoka ndani ya uongozi wa klabu. Singekuwa ni afya. Lakini sasa viongozi hata kama utakwenda kuambia watu kwamba ukitaka kuona kwamba wao wamewabagua hao wanachama au wanachama, ni hapo kwamba hata utakapokwenda kuomba msaada, bwana, hebu hapa kuna kitu fulani moja mbili tatu sisi tumekiona kitu kinaweza kawa madhara upande wetu sisi. Viongozi watakuwa hawezi kukubali. Unaona bwana kwamba hawa sio wanachama tushawatoa basi.
Na mzee wangu vipi kwenye issue ya uwanja? Unaona kwa sababu kuna mmoja kati ya watu aliniambia kwamba hizi ni propaganda tu mzee wangu. Aliniambia hivyo hivyo. Akaishia hapo hapo, hakuniambia. Sasa mzee wangu Magoma, issue ya uwanja hii imekaje?
Mimi niliona muda mrefu kwamba hii ni propaganda. Niliona muda mrefu. Sawa eh? Niliona muda mrefu kwamba hii ni propaganda kwa sababu mimi siamini mpaka nione nondo zimeshuka pale. Zikishuka nondo, greda, yani zile hatua za mwanzo zinafanyika, mambo yanakwenda moto moto kama vile unavyoona Arusha sasa hivi. Uwanja unavyokwenda, sawa? Ndipo naweza nikamwambia sasa Yanga wanajenga uwanja wao.
Hivi vikao ambavyo unavifanya president kwa maana Engineer Saidi havikutishi labda kuona kwamba okay, matamanio yangu ama kuona kwamba propaganda pengine inaweza kaja kuwa uongo kutokana na hivi vikao ambavyo vinafanyika, ama unaona ni vikao vya mkakati
Kwamba ni uongo? Kwa sababu ukiuona uongo unakuta kwamba mpambe wa yeye mwenyewe Engineer Hersi, huyu msemaji wa klabu chawa wake, amezungumza kwamba makampuni yalikuwa mengi yameomba tenda hii. Sawa bwana? Lakini sisi tumechagua GSM kuwa ndio kampuni mama ambayo itakao tengeneza ule uwanja. Lakini uwanja huu utakuwa unachezewa mechi za ligi pamoja na mechi za kimataifa, lakini itafikia hatua, yani ule uwanja utakuwa na hatua ya kuchezea wa kucheza katika mashindano ya kimataifa. Ni kwamba itakapofikia labda nusu huruhusiwi kuchezea katika uwanja ule wala finali. Sasa ukiona hivyo bado uwanja wa mashaka. Sio eh? Kwa nini tusitafute taasisi zikatukopesha ile tukaupata uwanja mkubwa ambao hata fainali ya kombe la Afrika tunaweza tukacheza hapo. Sasa hii ni kila nikiangalia nakuta hii ni propaganda. Unaona bwana? Kwanza hawakuzungumza makampuni mangapi. Sawa bwana? Hawakuzungumza makampuni mangapi ambayo yameomba. Sawa bwana? Wamesema tu mengi. Kigezo gani alichopata GSM kwenda kujenga ule uwanja? Watoe vigezo. Tumechambua hii, tumeona vigezo vyao hivi hivi hivi. Kwa hiyo hii kampuni nafasi siku una nini? Sidhani kama wangeingiza katika maombi ya tenda zile, kama hizi taasisi za kifedha, mabenki wangeingiza. Sana kama wangeshindwa. Hawezi kushindwa. Tunahofia kwamba uwanja utakapojengwa na mdhamini wa klabu na mfadhili wa klabu, sawa bwana, na yeye ndo alotoa mfanyakazi wake kuja kuiongoza klabu. Sawa bwana, inaweza kuleta matatizo. Inaweza kuleta matatizo.
Kuna namna kama mzee wangu pia kuna baadhi ya wanachama ndani ya Yanga ama mashabiki pia wa Yanga wako wanaungana na wewe, lakini unaogopa kutoka mbele kuzungumza kwa hiki ambacho umekizungumza.
Najua wanachama wa Yanga wengi wamekuwa waoga. Ushaelewa eh? Wamekuwa waoga. Na mimi wananipigia simu. Unaliachaje hili linakwenda hivi? Hili si unaliona kama hii ni uongo? Na kuna wakati